Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darasa yetu kuhusu historia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehemu ya 12. Na hapa dada zangu katika iman, nitazungumza kuhusu kisa yani cha kupasuliwa kifua cha Muhammad. Dada zangu katika iman, pale bado alipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam chini ya ulezi wa Bibi Halima Saadia, Mtume sallallahu alaihi wasallam alibaki katika kijiji cha Bani Saad mpaka alipotimia umri wa miaka 4 au 5, wakati kilipotokea kisa cha kupasuliwa kifua. Imesimuliwa na Muslim kutoka kwa Anas radhiallahu anhu kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akicheza na watoto wenzake katika kijiji hicho cha Banu Saad akiwa chini ya ulezi wa Bibi Halima, alijiwa na Jibril alayhi salam, akamchukua na kumlaza chini, kisha akampasua kifua chake na kutoa nje moyo wake na kutoa yani kutoka ndani ya moyo huo kipande cha damu yani iliyoganda. Kisha akamuosha kwa maji ya Zamzam yaliyokuwemo ndani ya chombo cha dhahabu, kisha akaurudisha yani moyo mahali pake. Dada zangu katika imani, watoto waliokuwa wakicheza pamoja naye walikimbia mpaka nyumbani kwa mnyonyeshaji wake Bibi Halima, wakamwambia Muhammad keshauliwa. Walipomrudia walimkuta amekaa mzima, hana chochote isipokuwa rangi ya uso wake ilikuwa imebadilika na kugeuka nyeupe. Dada zangu katika imani, Muhammad alibaki kwa mnyonyeshaji wake Halima Saadia muda wa miaka 2, kisha akarudishwa kwa mama yake Bibi Aminat binti Wahab baada ya kumaliza muda wa kunyonya. Lakini Bibi Amina alimuomba Bibi Halima amrudishe Muhammad yani katika kijiji hicho cha Banu Saad, yani Ubedwini. Lakini Bibi Halima, dada zangu katika iman, alimhadithia Bibi Amina juu ya maneno aliyoyasikia kutoka kwa Mayahudi, kisha akamwambia, mimi namuogopea sana Muhammad. Bibi Amina akasema, usiogope ewe Halima, Allah atamuhifadhi na kumlinda. Alipotoka tumboni mwangu mtoto huyu uso wake ulikuwa umeelekea mbinguni. Anasema Bibi Halima, nikarudi na Muhammad Ubedwini, na njiani nilikutana na Manaswara, yani Wakristo kutoka nchi ya Uhabashi, yani Ethiopia, walionisimamisha. Wakamtazama yani vizuri mtoto na kumchunguza, kisha wakaniambia, tutamchukua mtoto huyu kwa mfalme wetu, kwani anayo yani shani kubwa, sisi ndio wenye kuijua. Nikapiga ukelele mkubwa, na wakati ule nilikuwa karibu na kijiji chetu, na watu wa kabila langu walikuja kuniokoa kwa haraka sana, yani kutoka mikononi mwa hao Mahabashi. Yani aliporudishwa yani tena Maka kwa wazee wake, Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na umri wa miaka 5, na mama yake na babu yake walimpokea kwa furaha kubwa, huku wakimbusu na kumkumbatia kutokana na hamu kubwa waliokuwa nayo juu ya mtoto wao, huku wakisema, karibu kwako ewe kipenzi chetu, karibu kwako ewe mtoto wetu, yani mpenzi. Kisha Abdul Muttalib akamgeukia Bibi Halima na kumuuliza, umewahi kuona maajabu yoyote kutoka kwa mtoto huyu ewe Halima? Bibi Halima akasema, alikuwa na shani kubwa na mambo mengi ya ajabu, Tokea Muhammad alipoingia nyumbani kwangu, baraka na khairi nyingi sana zimeingia. Nilikuwa na mbuzi wachache dhaifu waliokonda, wasiokuwa yani na maziwa. Dada zangu katika imani, wasiokuwa na maziwa yani ya kutosha, wakageuka yani kuwa mbuzi walionenepa, waliojaa nyama, wenye kutoa maziwa mengi sana. Sijapata yani kuona mfano wake katika mbuzi wangu. Bibi Halima akanyamaza kidogo, akaanza kuwaza na kufikiria, kisha akamwangalia Abdul Muttalib akamwambia, lakini jambo la ajabu zaidi lilimtokea yani mtoto huyu. Siku moja alipokuwa nyumbani kwetu Ubeduini, yani lilinifanya yani niwaze sana na kufikiria usiku na mchana. Abdul Muttalib akamuuliza, ni jambo gani yani tena hilo ewe Halima? Bibi Halima akasema, asubuhi moja alitoka Muhammad kwenda kutembea jangwani akifuatana na watoto wenzake wa kijijini. Wakatokea watu watatu wakamkamata Muhammad na kumlaza chini, na wale watoto wengine wakaogopa na kukimbia, na wengine walibaki. Yani wakawaendea watu wale na kuambia, mwacheni Muhammad, mwacheni, huyu ni mtoto wa Abdul Muttalib, bwana wa Makureish. Lakini wale watu watatu hawakuwasemesha. Kisha mmoja wao akaunyosha yani mkono wake na kulipasua yani tumbo la Muhammad, akaelekeza ndani ya tumbo hilo mwangaza yani mkubwa sana. Mtu wa pili akapasua kifua cha Muhammad na kutoa kipande cha nyama alichokitupa juu ya ardhi, na watatu alipangusa juu ya kifua cha Muhammad na juu ya tumbo lake, akarudi mzima mwenye afya kama kwamba hapana kilichotokea juu ya mwili wake. Kisha wakamkumbatia na kumbusu, kisha wakatoweka. Abdul Muttalib alipiga ukelele huku akisema, jambo la hatari, siri kubwa. Bibi Halima akaendelea kusema, nilipopata yani habari ya kukamatwa yani kwa Muhammad kutoka kwa yani watoto wa kijiji, niliingiwa sana na hofu kubwa. Nikatoka nikifuatana pamoja na baadhi ya watu wa kijiji kuelekea jangwani kumtafuta. Tukamuona Muhammad akirudi peke yake huku nuru inayong'ara ikitokana yani ikitoka katika uso wa Mtume na kichwani pake. Dada zangu katika imani, Bibi Amina mama yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alionyesha mshangao mkubwa, na babu yake Abdul Muttalib akawa anapiga kelele yani akisema, Allah ni mkubwa, hao ni malaika kutoka mbinguni, bila shaka Muhammad atakuwa na shani kubwa sana. Dada zangu katika imani, kadhalika tuangalie ndugu zake Mtume sallallahu alaihi wasallam wa kunyonya, walionyonya yani pamoja. Dada zangu katika imani, ilikuwa yani kawaida ya Waarabu wakati ule yani kuwapeleka watoto wao nje ya mji katika makabila ya Kibedui kwa ajili ya kunyonyeshwa na kujiepusha na maradhi ya mijini, na ili kadhalika wapate kuwa na miili yenye nguvu pamoja na kujifunza ustahamilivu na kujifunza lugha ya Kiarabu asli tokea utotoni. Kama tulivyoona hapo mwanzo kuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam alinyonyeshwa na Bibi Halima kutoka katika kabila la Bani Saad bin Bakr, na jina lake ni Halima bint Abi Dhuaib, na jina la mumewe ni Al-Harith bin Abdul Uzza. Dada zangu katika imani, maarufu huyu Al-Harith alikuwa maarufu kwa jina la Abu Kabsha kutoka kabila hilo hilo la Banu Saad. Dada zangu katika imani, ndugu zake Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa kunyonya kutokana na Bibi Halima ni Abdullah bin Al-Harith, Anisa bint Al-Harith na Hudhafa au Judama bin Al-Harith, yani alijulikana zaidi kwa jina la kubandikwa la Sheima.
Dada zangu katika imani, Hamza bin Abdul Muttalib, ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, alinyonya pia kwa wakati wa kabila, yani kwa watu wa kabila la Banu Saad bin Bakr, na kwa ajili hiyo Hamza yani anakuwa ndugu wa kunyonya wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mara mbili, kwa sababu hapo mwanzo kama tulivyotangulia kueleza au kama nilivyotangulia kueleza kuwa walinyonya pamoja kwa Thuwaiba aliyekuwa mtumwa aliyeachwa huru na Abu Lahab aliyemnyonyesha aliyemnyonyesha katika maziwa yake na alimnyonyesha pamoja na mwanaye yani Masruh aitwaye yani Masruh. Dada zangu katika imani, Bibi Amina mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alitamani kwenda Madina kuzuru kabri la mumewe Abdullah bin Abdul Muttalib, baba yake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaifunga safari akifuatana na mwanawe Muhammad pamoja na kijakazi wake yani Baraka, na katika riwaya nyingine alifuatana pia na Abdul Muttalib. Walipowasili Madina, alikwenda kuzuru kaburi la mumewe Abdullah, kisha akafikia yani nyumbani kwa watu wake na kubaki hapo muda wa mwezi mzima. Kisha wakaifunga safari ya kurudi Maka. Walipokuwa njiani mwanzo wa safari yao ya kurudi, Bibi Amina mamake Mtume sallallahu alaihi wasallam alipatwa na homa kali sana, na kwa vile walikuwa katikati ya jangwa hakuweza kupata dawa na hatimaye akafariki dunia. Alifariki katika mji wa uitwao Abwa ulioko njiani baina ya Maka na Madina. Dada zangu katika iman, Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na waliokuwa nao safarini walilia sana na kukumbatiana kwa majonzi na huzuni nyingi. Kisha wakarudi Maka, Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa yatima, hana baba wala mama, na wakati huo alikuwa na umri mdogo wa miaka 6 tu. Dada zangu katika iman, Abdul Muttalib naye alihuzunika sana kwa kifo cha Bibi Amina mamake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama alivyohuzunika pale mwanzo wa kifo cha mwanawe Abdullah. Akamchukua Muhammad nyumbani kwake. Abdul Muttalib akamchukua Muhammad nyumbani kwake, akamlea na kumpenda mapenzi yasiyo na mfano. Alikuwa mpole sana juu yake na mwenye huruma nyingi, na alimpa mapenzi yaliyomfanya Muhammad ahisi kuwa anaye baba na mama na babu. Alimpenda na kumfadhilisha kupita wanawe wote, bali alimpenda kupita kiumbe yoyote ulimwenguni. Alikuwa akimchukua huyo Abdul Muttalib, alikuwa akimchukua Muhammad kila anapokwenda Al-Kaaba, na alikuwa akifuatana naye katika mikutano akimpakata na kucheza naye, na akawa anajulikana kama ni mtoto wa Abdul Muttalib. Dada zangu katika iman, tutakomea hapo kwa leo na tutaendelea na darsa yetu ya sira ya historia ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam.